Sasa huenda mtu akajiuliza, kwa nini talaka ya kutundika ikawa si talaka sahihi? Kuna sababu nyingi, lakini kubwa kabisa ni kwamba sisi kama Waislamu maisha yetu na ibada zetu tunatakiwa tufuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Talaka ya kutundika haijakuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jambo limezushwa na watu. Bwana Mtume hajafundisha kwamba waweza kumwambia mkeo ukifanya jambo kadhaa umeachika. Hii haipo, ghairu masnuni, haijakuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jambo lililokuja katika sunna na katika sharia ni kinyume chake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha talaka, na akafundisha talaka kwamba mtu akitaka kutoa talaka mkewe kwanza awe tahara, awe hajamuingilia mbele ya mashahidi wawili waadilifu, kisha atamke kumwambia anti taliq. Hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapomwambia mkeo ukiingia nyumba fulani umeachika, hii kakufundisha nani? Hii kakupa nani mafundisho haya? Kwa hiyo talaka ya kutundika ghairu masnun wal mashruu ghairuhu, haikuja katika sunna, na lililokuja katika sheria na katika sunna ni kinyume chake. Bwana Mtume amefundisha talaka kwamba unafanya hivi, unafanya hivi, na hakuna katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna talaka ya kutundika. Hii ni dalili ya kwanza.